Lakini hata leo nitakapokuwa leo sina ujumbe mrefu, ningependa tuombe zaidi. Mungu aendelee kutupa neema mahali hapa, maana nimegundua hakuna njia nyingine ambazo inaweza kufanya mabadiliko kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya mambo ambayo yanaonekana hayawezekaniki. Nimegundua Mungu amenipa ujasiri kwamba ni kwa njia ya maombi. Nimekuwa nikisoma shuhuda jinsi ambavyo mambo yalikuwa yameharibika, mambo yalikuwa hayaendi kabisa, lakini walipoingia katika kuomba Mungu alifanya. Na sisi kama wanadamu, na sisi kama watu ambao tumeokoka, tunahitaji msaada wa Mungu kila siku. Hakuna mahali ambapo tutafika kwamba tumetosheka. Na nimegundua unaposema kwamba umetosheka, ndipo huwa yanaingia mambo mengine ambayo yanakuondolea ule ujasiri wote ulikuwa unasema umetosheka. Ndio maana tunahitaji msaada wa Mungu siku zote. Ndio maana yule mwimbaji akasema kwamba anasema msaada wetu ni katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Daudi alikuwa ni mtu mwenye nguvu, alikuwa anaweza kuyakimbiza majeshi, alikuwa anaweza kufanya vitu vikubwa, lakini siri yake na nguvu yake aligundua kwamba msaada wetu ni katika Mungu aliyeziumba na mbingu na nchi. Kwa hiyo hata sisi kama kanisa linaweza kupita katika mambo tofauti tofauti. Sisi wenyewe tunaweza kupita katika, sijui uko kazini kwako, sijui kwenye familia yako, unaweza kupita katika mambo tofauti. Utakimbilia wapi? Unahitaji msaada wa Mungu siku zote. Ndio maana Mkristo ni muombaji, kwa sababu anahitaji nguvu za Mungu, msaada wa Mungu kila siku katika maisha yake. Na mimi na wewe ndio hitaji letu kubwa. Fungua katika Biblia yako katika kitabu cha Waebrania mlango wa 4 mstari wa 14 mpaka 16. Alafu tena utasoma katika Waebrania hiyo 7 mstari wa 25. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Katika Ibrania hiyo 7 mstari wa 25 anasema hivi, tukianza 24, bali yeye kwa kuwa akaa milele, anao ukuhani wake usiondoka, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Kwa muda huu mfupi nataka nizungumze kuhusu kiti, kukaribia kiti cha rehema. Nataka nizungumze kifupi kuhusu kukaribia kiti cha rehema. Kiti cha rehema, mwandishi wa Ibrania ameanza kutuambia kwamba kumbe kuna mahali ambapo tunatakiwa kukaribia tukiwa katika hali zozote zile. Anasema kinaitwa kiti cha rehema. Habari ya kiti cha rehema haianzii hapa katika kitabu cha Waebrania ambao tumesoma. Tunasoma katika kitabu katika Mambo ya Walawi mlango wa 16, ndipo tunapokwenda tunaangalia kwa undani Siku ambapo ilikuwa inaitwa siku ya upatanisho. Ilikuwa ni wakati ambapo wana wa Israeli mara moja kwa mwaka walikuwa wanafanya siku inaitwa siku ya upatanisho, ambapo wanapatanishwa na Mungu baada ya mambo mengi katika mwaka mzima waliofanya, mambo mengi ambayo mazuri au mabaya, utumishi wao ambao wameufanya mzuri au mbaya, au kwa nguvu au kwa kushindwa. Walihitaji siku moja inaitwa siku ya upatanisho. Hiyo ilikuwa siku kubwa ambayo kuhani au makuhani walikuwa wanatoa dhabihu. Lakini mimi sipendi sana nizungumze sana jinsi ilivyokuwa, lakini nataka twende mbele zaidi jinsi kuhani alivyokuwa anafika mbele za patakatifu patakatifu, na mahali alipokuwa anasimama anaomba au alikuwa anapiga magoti, alikuwa anaingia si kwa damu nyingine yoyote, alikuwa anaingia na damu ya mnyama ambaye amechinjwa. Kwa hiyo anapoingia patakatifu alikuwa anaingia kwa heshima, anaingia kwa unyenyekevu, lakini alikuwa anakuwa amejitakasa katika maisha yake, alikuwa ameacha mambo mengine yote, kwa sababu kuingia mbele ya uso wa Mungu katika patakatifu patakatifu ilikuwa ni anaweza kufa kwa sababu kama hakwenda sawa sawa. Na tunaambiwa tunaposoma katika kitabu cha mambo ya Agano la Kale, ilikuwa wanamfunga kuhani mguu. Kwa hiyo ili wanafunga kamba ili anapoenda kupatanisha wana wa Israeli na taifa la Israeli, anawapatanisha na Mungu, ilikuwa kama akwenda sawa sawa, wengine walikuwa hawatoki. Kwa hiyo wanamvuta nje, kwa sababu hakuna mtu anayeruhusiwa kuingia patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba kuhani alikuwa anaingia na damu. Kwa hiyo anatakasa pale patakatifu. Lakini pale patakatifu palikuwa na sanduku linaitwa sanduku la agano. Hilo sanduku la agano, upande huu na upande huu kulikuwa na makerubi ambao wanatazamana. Lakini juu ya lile sanduku ambalo limetengenezwa kwa mbao pamoja na dhahabu safi, katika ile sanduku la agano, pale juu ndio panapoitwa kiti cha rehema. Ndani ya lile sanduku kulikuwa na sheria, amri 10 mbao zilikuwa ndani ya ile sanduku, na mana ilikuwa ndani ya ile sanduku. Lakini hapa juu palikuwa kiti cha rehema. Kwa hiyo kuhani alipokuwa anaingia, anachukua damu, anainyunyiza katika kiti cha ile sanduku, ananyunyiza ile damu, anaanza kuomba mbele ya kiti cha rehema. Mle ndani mna amri ambazo zina au maamrisho ambayo Mungu ameamrisha kwa ajili ya wana wa Israeli, ambayo dhambi zote ameamrisha mle. Kwa hiyo sheria iko ndani inayotaka kuwa hukumu wana wa Israeli, lakini Mungu aliruhusu iwepo hapa juu kiti cha rehema, mahali ambapo iko rehema. Kwa hiyo alipokuwa ananyunyiza damu, alikuwa anapiga magoti huyu kuhani, alikuwa anaomba, anaombea wale watu, anasema, e Mungu, kwa mwaka mzima wana wa Israeli wamekukosea, wametenda dhambi hizi na hizi. Kwa mwaka mzima wengine wamezini, wengine wamelewa, wengine wamefanya vibaya. Anaanza kutaja kabila zote 12 kwa dhambi ambazo wamezifanya. Analia, anaungama, anasimama mbele ya kiti cha rehema akiwaombea wana wa Israeli. Anasema yamkini kwa sababu wana wako mbele ya kiti cha rehema, kwa sababu watu wametenda dhambi, wamekosea, inawezekana hasira yako imekuwa kubwa, kwa sababu inawezekana umekasirika, inawezekana kuna laana, inawezekana una tauni inataka kuingia, misiba na mambo mabaya ambayo yamekusudiwa kwa ajili yetu. Mungu, naomba utusaidie. Kwa hiyo akiomba alikuwa ananyenyekea mno, anaomba, anamuomba Mungu, anamsihi, anamwambia Mungu, naomba utusaidie, naomba uwasamehe. Anasema kabila la Simeoni uwasamehe na uwahurumie na uwaponye. Kabila la Yuda uwahurumie, uwasaidie, uwaponye. Kabila la Benjamini uwasaidie, uwaponye. Kabila la Yusufu uwasaidie, uwaponye. Kumbuka rehema zako, kumbuka upendo wako. Alikuwa anasimama hapo kwa masaa akiomba kwa wana wa Israeli wako huko Nao wanaomba, lakini yuko mtu mmoja ambaye ni kuhani mkuu, anasimama kwa ajili yao, akiwaombea, akiwapigania, akiomba rehema kwa Mungu. Ndio maana alikuwa anaomba rehema kwa Mungu, kinaitwa kiti cha rehema. Hapo ndio concept au ndio anzilisho la kiti cha rehema. Sasa jioni mchana wa leo tumesoma hapa katika kitabu cha Waebrania, inarudi kule kule, anasema mstari wa 16, anasema basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Katika ule mstari wa 15 tumesoma kuwa kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote bila kutenda dhambi. Mbele ya Mungu leo hii yuko kuhani mkuu ambaye anakujua, ambaye anajua mambo yote ya udhaifu nilio nao, ambaye anajua jinsi ninavyoshindwa, ambaye anajua jinsi ninavyozembea, ambaye anajua mambo yote, anaitwa kuhani mkuu. Huyo amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Katika kitabu cha Ibrania tumesoma mstari wa 7, mstari wa 25 tumesoma kwamba naye aweza kuwaokoa kabisa wao wamjao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Yuko wapi? Yuko mbinguni. Kiti cha rehema sasa kimehama, kilikuwa kule jangwani katika lile sanduku, lakini mbele ya kiti cha rehema ni mbale pale alipo Yesu Kristo. Hebu nikwambie, tunapoingia katika kuomba, wakati mwingine huwa tunafikiri tunaomba hewa, tunafikiri labda hebu tuingie kuomba au tuombe, lakini tutambue ujuzi huu kwamba tunapoingia kuomba tunafika usoni pa Mungu mwenyewe. Tunapoomba tunafika mbele ya kiti cha Mungu mwenyewe. Tunapomlilia Mungu, tunapotafuta uso wake, tunafika mbele za Mungu mwenyewe. Labda wakati mwingine huwa tuelewe, tunasema ngoja tuombage tu, lakini ukweli kumbe tendo la kuomba ni tendo kubwa, kwa sababu tunapoomba tunamsogelea Mungu aliyeumba mbingu na nchi, tunamwendea, lakini tunaambiwa mbele ya kiti cha rehema yupo Yesu Kristo ambaye ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Neno la Mungu linasema kwamba anatuombea. Tumeona katika mstari wa 15 katika Waebrania anasema yeye anajua kuchukuliana na sisi, anatufahamu jinsi tulivyo, anafahamu jinsi ulivyo wewe, anafahamu jinsi unavyoshindwa, anafahamu wakati mwingine umekata tamaa, anafahamu wakati mwingine huna hamu ya kumtumikia, anafahamu kabisa wakati mwingine una uchovu ndani ya roho yako, anafahamu wakati mwingine umetaka kuanguka na upende kurudi nyuma, anafahamu kwamba ndani yako inawezekana kuna roho ya kupenda dunia, anafahamu hayo kwa sababu ndiyo aliyopitia. Lakini tumeambiwa yeye akiwa kwa mkuu hakutenda dhambi, hakufanya makosa yoyote, kwa sababu aliishi katika kutenda mapenzi ya Mungu na kumwishia Mungu. Na tumesoma hapa, tumesema kwamba naye aweza kufanya nini? Kuwaokoa kabisa. Anasema yeye aweza kuwaokoa kabisa wao wamjao Mungu, kwa sababu yu hai siku zote ili awaombee. Ninaye mwombezi mbinguni anaitwa Yesu. Haleluya. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kwa hiyo tunapoomba, kumbe huwa hatupigi hewa. Ndio maana tunapoomba kunatakiwa moyo ambao umetayarishwa, kunatakiwa kuwa na moyo ambao una mapenzi mema. Ndio maana tunapoomba inatakiwa moyo uliotubu. Ndio maana tunapoomba tunatakiwa kuwa na moyo ulionyenyekea, kama tulivyoona katika Agano la Kale. Kuhani alipokuwa anajua anaingia kwenye kiti cha rehema, alikuwa anaogopa kwa sababu anamwendea Mungu. Wakati mwingine maombi tumechukua kama kitu cha kawaida tu, lakini maombi ni kitu kikubwa, kwa sababu yayo hayo ndiyo yanaturuhusu kuingia mbele yake, kuingia mbele za uso wa Mungu na kumwambia Mungu, naomba rehema.
Kumbuka kuhani katika Agano la Kale alipoomba, alipolia, alipomlingana Mungu, alipojinyenyekeza mbele za Mungu, Mungu alianza kuwatembelea tena Israeli. Uponyaji ukatokea, baraka zikatokea, furaha ikatokea, uzima ukatokea, magonjwa ambayo yalikuwepo yakaondoka, tauni ambazo zilikuwa zimekusudiwa zikaondoka, mvua ambayo ilikuwa hainyeshi ikaanza kunyesha, kwa sababu kulikuwa na upatanisho kati ya Waisraeli na Mungu. Sasa tumeona katika mstari wa 16, Waebrania 4:16, tumeona neno la Mungu linasema kwamba tukaribie mbele ya kiti cha neema kwa ujasiri. Tunakaribieje? Inazungumza kuhusu confidence. Wakati mwingine tunaposhindwa kukaribia, wakati mwingine kunakuwa na vitu ndani yetu ambavyo havijawa sawa. Wakati mwingine tuna maluelue katika mawazo yetu ambayo hayako sawa sawa. Lakini Mungu anasema kwamba Yesu, neno la Mungu linasema kwamba tukaribie mbele ya kiti cha neema. Kwa nini? Kwa ujasiri. Ujasiri huwa unaondoka kwa namna gani? Ujasiri huwa unaondoka kama kuna vitu havijamalizika. Tuko pamoja. Ujasiri unaondoka kama vitu haviko katika usawasawa. Tuko pamoja. Ujasiri unaondoka kama kuna vitu vilivyofichwa. Ujasiri unaondoka. Ujasiri unaondokeje? Unaondoka kama kuna dhambi isiyotubiwa, kama kuna dhambi ambayo haijatubiwa, kwa kama kuna mambo ambayo hayako sawa sawa, ujasiri unaondoka. Ujasiri unaondoka kwa sababu vitu haviendi sawa sawa. Lakini anatuambia, nimetoa mfano wa Agano la Kale kuonyesha kuhani alikuwa anaingia. Nimeeleza kwamba alikuwa anajitakasa kwanza alipokuwa anaingia mbele za uso wa Mungu. Kwa hiyo alikuwa anajitakasa akianza kumwomba Mungu, akimlilia Mungu ili Mungu asije akampiga kule na mbele ya kiti cha neema kwa ujasiri. Anasema tupate neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kwa hiyo tunapokaribia mbele ya kiti cha neema kwa ujasiri, kuna neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Hebu nikueleze, bila neema ya Mungu kutenda kazi katika maisha yetu, tutafanya kazi kwa shida, tutafanya kazi kwa nguvu zetu wenyewe. Bila neema ya Mungu kuwepo katikati yetu, au neema ya Mungu ikipunguka katika nyumba yako au katika maisha ya Kristo, utakuwa unajitahidi, lakini kumbe iko neema ya kutusaidia. Neema ya kutusaidia ni uwezesho wa kimungu katika kuingia usoni pake Mungu. Ni uwezesho wa kimungu ili tuweze kupokea majibu. Anasema kwamba na tukaribie mbele ya kiti cha neema kwa ujasiri ili tupate rehema ya kufanya nini? Ya kutusaidia wakati wa nini? Wakati wa mahitaji. Kumbe kuna neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Ninahitaji neema hiyo ya kunisaidia wakati mambo hayaendi sawa. Ninahitaji neema hiyo ya kunisaidia wakati unajua wakati mwingine hata kuomba hapa, tukisema kuomba upige magoti inaweza kuchukua dakika 10. Huoni tu pamoja. Unahitaji neema, haleluya, ya kukusaidia, kwa sababu tumeshakwisha kutambua maombi ya Mungu anajibu maombi. Tumekuja kutambua kwamba yeye aweza kuwaokoa wote wamjao Mungu wa yeye, maana yu hai siku zote ili aweze kuwaombea. Tumekwisha kutambua hiyo kwamba tunapomwendea, haleluya, anapenda kutusikiliza. Jioni, asubuhi ya leo, una mahitaji gani? Mambo gani ambayo yamekuwa hayawezekaniki? Inawezekana una moyo umekuwa mzito jioni, asubuhi ya leo, lakini ipo neema ya kutusaidia kututoa hapo tulipo. Kuna mambo mengine unaona kwamba hayawezekaniki na umekiri mwenyewe hayawezekaniki, lakini ipo neema. Biblia inasema tukaribie mbele ya kiti cha neema kwa ujasiri. Nenda kwa ujasiri kwa baba yako, nenda kwa ujasiri kwa Mungu wako, nenda kwa ujasiri kwa baba yako, mwambie ninahitaji Bwana, unanifahamu, haleluya, na umeniambia unaye kuhani ambaye ananijua udhaifu wangu, ambaye anajua kushindwa kwangu, ambaye anajua kuchoka kwangu. Inawezekana umechoka, hata wokovu unajisukuma sukuma tu, kwa sababu labda ya mambo mengi ambayo yanakukabili nyumbani kwako au katika shughuli zako, umechoka tu, labda mambo mengi ambayo yamekutinga. Lakini asubuhi ya leo anasema kwamba tukaribie mbele ya kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupate neema ya kutusaidia Wakati wa mahitaji. Nani ambaye hana mahitaji asubuhi ya leo, jioni ya leo? Wote tuna mahitaji. Tunamhitaji Mungu aweze kutusaidia. Namhitaji Mungu aweze kunisaidia. Nahitaji neema na rehema ya Mungu iweze kunisaidia. Kwa hiyo nataka kwa muda wa kutosha tupate nafasi ya kuomba Mungu. Hebu tusogee, tumekuwa tukiomba, wengine mmekuwa hamfiki kwenye maombi, lakini mjumuike pamoja na sisi mchana wa leo tunapoenda kumwomba Mungu. Tunaomba Mungu atupe rehema, tunaomba Mungu atusaidie, tunaomba Mungu. Mimi sielewi, wakati mwingine kuna mambo mengi hayaendi, sijui, sifahamu, sielewi itakuweje, lakini ninajua neno moja kwamba tukimkaribia Mungu anaweza kufanya, anafanya na amekwisha kufanya, kwa sababu ahadi zake si za uongo, ahadi zake ni kweli. Yale ambayo ameahidi ni kweli kabisa, tumethibitisha na tumeona. Kwa hiyo anasema tukaribie mbele ya kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupate neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Basi simama hapo ulipo. Maombi yetu ya siku ya leo